Info Channel. Subscribe now.
Sana wewe unaendelea kusubscribe, unaendelea kutembelea na una subscribe chama Gangana Info Channel, inakuwa mzuka sana. Time hii hapa nakutana na Chichi au Manka TZ1, mwimbaji na mwigizaji wa filamu Tanzania. Chichi, habari yako?
Salama tu.
Tunaweza tukasema ni mtu tuweze tukakuclassify wapi sasa, ni mwimbaji au ni msanii mwigizaji?
Yaani kote kote. Ni msanii mwigizaji, bado naendelea kuigiza na bado nimeingia kwenye uimbaji pia.
Kipaji cha uigizaji ndo watu wengi ambao wanakufuatilia wanaamini uko huko kutoka kipindi kirefu, lakini uimbaji hivi sasa inaonekana kama ni mtu ambaye unakuja. Unadhani kwenye uimbaji unaweza ukatoboa kama ambavyo watu wengi wanakuaminia katika masuala ya uigizaji?
Unajua kila kitu ni kutii kwanza. Kama nilivyokuwa ndani pale nilivyozungumza kwamba nilitii. Kwa hiyo nilivyoota nikaamini ni Mungu kaniambia nifanye hichi nilichokifanya. Kwa hiyo kama ni Mungu kweli kaniambia nifanye hichi kitu, ninaamini nitatoboa. Kwa sababu lengo langu mimi ni ili ujumbe ufike. Pengine Mungu atanipa ujumbe, nitautumia kwa kuimba. Umeona, kwa mfano kama ile mistari niliandika mwenyewe. Huwezi jua ni Mungu alitamani au alipenda mimi nitoe ushuhuda kwa jamii. Kuna jamii unakuta inapitia yale ambayo mimi nilipitia, lakini hawajui watoke vipi au wafanye nini. Sasa kupitia mimi basi watajua ni nini cha kufanya.
Kumekuwa kuna waimbaji mbalimbali wanatoka nyimbo za Injili kama unavyofanya, lakini wameonekana wakifanya ngoma fulani mbili tatu wanapotea. Wewe umejipangaje?
Kama nilivyokuambia, unajua mimi nimepangiliwa na aliyenipangilia ni Mungu mwenyewe, sijakurupuka. Na ndio maana ni kwa kipindi hiki ni kigumu, lakini nimeweza kutoa video 3 tayari za nyimbo ambazo tayari nimezikabidhi hapo, na tayari nimesha rekodi nyimbo zangu 7. Kwa hiyo nina albamu ya nyimbo 7. Kwa hiyo nadhani mwisho wa mwezi huu nitakuwa ni producer wangu tu ana matatizo kidogo, ningekuwa nimeshakamilisha zote video zote 7. Lakini kwa sasa hivi kuna video 3, kwa hiyo bado video 4. Nikimaliza tu ninaachia albamu yangu nzima. Kwa hiyo ninaamini Mungu atatenda.
Historia yako kidogo ya muziki hivi, ya muziki wa Injili umeanza lini?
Ninahisi ni ndo hii ndo mara ya kwanza, ndo sasa hivi naanza. Sijawahi kuwa mwimbaji. Ndio sasa hivi ndo maana nimesema mimi nimetii tu, nimetii kile ambacho nilikiona, umeona, au kile ambacho nilikisikia. Kwa hiyo nimesikia, nimekifanya.
Ulisikia wapi?
Nasema niliota ndoto naimba nyimbo ambayo sijawahi kuisikia, nyimbo, yani hata sasa hivi ukiniambia tena niimbe ule wimbo si ukumbuki tena. Ulikuja wimbo ambao sijawahi kusikia, lakini nikajikuta naimba mpaka nikakurupuka kwenye ndoto, ule wimbo bado nausikia unaimba, mpaka nikaa kama nataka kuchanganyikiwa, naimba na furaha, yani nakuwa na furaha ajabu. Lakini nikaacha kuimba, nikaacha kwa sababu ni sasa naenda kuimba nini? Sijui kuimba, naenda kuimba nini? Basi nikapata shida fulani hapa, nikaenda kueti kuimba wimbo wa Mama Samia, lakini bado sikufika pale nilipokuwa nastahili kufika. Nikaona kama kuna kosa ambalo nimemkosea Mungu. Kwa hiyo ikabidi nikatubu kwanza, alafu ndo nikaingia, nikaandika wimbo. Nilivyomaliza nikaenda studio. Kwa hiyo mpaka nafika studio naambiwa, dada ulishawahi kuimba? Naambia hapana. Una mwalimu? Nikamwambia sina mwalimu, lakini nataka niimbe. Basi
Ukuwahi kupitia labda kwenye vikundi mbalimbali vya kwaya tofauti tofauti kwenye sehemu ambazo unasali?
hapana, mimi sio mwanakwaya wala sijawahi kupitia hata sehemu, hata kanisani ninapoabudu mimi, hata kuongoza sifa sijawahi.
Umeshapeleka hizo nyimbo na mapokezi labda ya watu ambao wanakuzunguka ya nyimbo hizo ambazo umeshaziimba, umetoa nyimbo tatu nadhani ambazo zilitambulishwa hapo awali. Mapokezi, watu wanapokeaje muziki wako?
Mimi naona kwa sababu kwanza kitu kinachonifanya nijue kwamba watu wanapokea. Mimi sikuwahi kuwa na YouTube, lakini huu wimbo nimeuachia juzi, nikafungua YouTube yangu mpya nimeweka, lakini sasa hivi ninaona subscribe wanazidi kupanda, viewers wanazidi kupanda, like zinazidi kupanda. Kwa hiyo ninaona kama unajua ile kitendo cha mtu kuona kitu na kukifungua, kukisikiliza, naona kama tayari ameupiwa, naangalia comment, watu wananipigia simu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, pengine hata kama wakipokea watu 20, ninajua wao ndo Mungu alikuwa na makusudio nao kupokea huo ujumbe.
Na utofauti wa muziki na uigizaji, utofauti unaona wapi?
Sijui, labda kwa utofauti, labda ni kwa sababu hii ni kazi yangu mimi. Uimbaji ni mimi mwenyewe, ninajimanage, ninapanga timetable yangu, leo niingie studio, leo nisiingie, nitafute pesa leo nikatoe, niende nikafanye video au nisifanye. Tofauti na kule ambako unaenda kufanya kazi za watu, kwa kweli zina shida. Yaani pindi ambapo mtu anakuambia njoo nichezee na sini zangu 4 5, kuna karaa nyingi unakutana nazo location, yani kuna mtu anakulipa ndio pesa unakuta ni kidogo unapewa, lakini bado kuna masimango ndani. Yani ni kwa kuna shida. Yani kwa kweli cha mtu, Waswahili wanasema cha mtu sijui nini, lakini chako ni chako tu.
Na mwisho kabisa, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii? Watu wanakupateje ukitaka kupata nyimbo zako?
Ya, wakitaka kupata nyimbo zangu waende tu YouTube, waandike Manka TZ1, nimemuona Bwana, wataiona hiyo nyimbo na nyingine ambazo nitazitupia kule wataziona. Pia napatikana Instagram, nayo pia natumia Manka TZ1 on Instagram. Kwa hiyo wakifollow page yangu wataniona, na pia kuna baadhi ya vipande nimeweka vya nyimbo ambayo natarajia kuitoa tayari.
Shukrani sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.